Migogoro ni sehemu ya maisha, jifunze kuishi nayo. Huwezi basi kaishi kaburini kwenye amani ya milele. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Dunia inatisha. Dunia ni hatari kuliko nyoka mwenye sumu kali. Ukizuba unagongwa. Ukigongwa huamki. Dunia ni tambala bovu, popote ukiguse na chanika. Kuna watu walikuja kuifanya dunia kwa chungu, wasipokuvunja moyo watakuvunja miguu. Kezi Lahabi anaita dunia uwanja wa fujo. Maana kila mtu anakuja duniani na fujo zake za mauaji, umalaya, uchawi, ubakaji, ulevi, ujambazi, wizi, usengenyaji na kisha naondoka zake. Ndo maana wazee wa zamani walisema, migogoro ni sehemu ya maisha. Kuizuia ni sawa na kuziba tundu la panya kwa mkate, haiwezekani. Yaani ukifanya hivyo hata panya atakuona chizi. Kumbe basi ujanja ni kukabiliana nayo kama ndege inavyokabiliana na upepo ikiwa angani. Life without battle is life without victory. Kama mbinguni kwenyewe walizinguana hadi shetani akatimliwa, wewe ni nani? Hadi useme hutaki mgogoro na mtu hapa duniani. Wejipange tu kukabiliana na migogoro kabla hujapangwa. Kukabiliana na migogoro unahitaji akili na hekima, sio nguvu na hasira, maana utaambulia kuwa wakuue. Maana mwenye hasira nadhani kila tatizo ni msumari kwa sababu tu ana nyundo ya kugongea. Nguvu plus hasira ni hasara. Leo binti wa miaka 24 kamuua mpenzi wake wa miaka 25 kwa sababu Biblia inasema hasira hukaa kwenye kichwa cha mpumbavu. Unapambana kumkunja samaki aliyekauka. Unategemea nini kama zaidi ya kupata vipande vya samaki? Utatuza migogoro unataka mtu mwerevu kama nyoka na mwenye hekima kama Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman alitumia akili na hekima kuumaliza ule mgogoro wa mwanamke aliyeua mwanaye kwa bahati mbaya na kuiba mtoto mwenzake kidaini wake. Mgogoro ulivopamba moto, mfalme alisema, haya kateni huyu mtoto hai vipande viwili, kila moja apewe kipande. Mama wa mtoto akasema, basi kuliko mwanangu achinjwe, mpeni tu huyo mama yaishe. Mfalme akasema, hakika wewe ndo mama halali wa mtoto, hebu chukua mwanao yaishe. Mama akapewa mwanaye akaisha pasipo kurusha ngumi. Hiyo ni hekima. Hekima humfanya mtu aonekane smart hata kama hakwenda shule. Watu smart wanapokutana na mgogoro hawahangaiki na habari za jino kwa jino, maana Mahatma Gandhi alisema, jino kwa jino litapelekea dunia nzima kwa mapengo. Utasikia watu wakisema kama angetumia akili tu kidogo asingemuua. Wanasema ukitaka kumjua mtu mwenye akili mwambie huna akili. Reaction yake ndo utajua hii njemba zimo au hazimo. Hebu jaribu. Akikutoa meno mie simo. Siku hizo wapenzi wanauana kibabe, ukizubaa unafungiwa ndani na kupigwa kiberiti. Ni swala la timing tu. Siku hizi sisi wanaume bwana tunalala ndani na fire extinguisher zetu bwana. Au vipi bwana? Likitokea unazima. Akiwasha moto we unazima. Hata kupeleka mgogoro mahakamani ni ishara kwamba huna akili za kutosha kuumaliza. Hivyo unaomba wenye akili kukuzidi wakusaidie kuumaliza. Hiyo ndio maana ya mahakama kwa mtazamo wangu. Sikatazi watu kwenda mahakamani. Nachosema unapokwenda mahakamani uwe tayari kwa lolote, maana maamuzi yako hufanywa na waliokuzidi akili. Unaweza kujikuta umefungwa na wakati ulikwenda kufunga mtu. Hapo ndo ujue sio kila aliye jela ni mhalifu. Kule kuna walioshindwa kesi kala kwao kama mama yule. Mama yule alitandikwa na mume wake akaenda mahakamani. Kesi iliposikilizwa vizuri wakagundua mama ndo mkosaji, akageuzwa kibano. Ni baada ya kuchukua mkopo benki kwa kuweka vitu vya ndani rehani bila mume kujua. Akashindwa kulipa. Benki wakafika nyumbani na kupiga mnada vitu vya ndani hadi TV wakati baba anaangalia Yanga ikicheza na Simba. Walipoondoka baba akasema leo wewe ni halali yangu. Akamkunja mke kidogo auwe. Mke alivyopata upenyo wa kuchomoka kwa muuaji alikimbilia mahakamani kala kwake. Kwa sababu migogoro ni sehemu ya maisha, wenye akili walikaa chini na kuja na njia za kutatua migogoro wowote ule kabla hawajaachia mahakamani kusaidia. Pengine ni baada kuna mahakama inavyogharimu wengi. Imagine umemfunga mumeo, Akitoka jela hapo kuna ndoa. Itoke wapi? Imagine umemfunga baba yetu tukashindwa kumaliza shule, sasa tunabeba mizigo mtaani. Unadhani tukikutana chocho wawili itakuwaje? Lazima nikukuide. Lakini kwenye mahakama kuna swala la kupigwa kalenda. Kesi inaweza kuchukua miaka 10 na mwisho wa hukumu kadunda. Hapo umepoteza muda na mali, ndio maana hata mahakama inapenda mkayamalize nje. Kabla sijajadili hizo njia za utatuzi wa migogoro, hebu nikuulize, wewe unapopata mgogoro huo unafanyaje? Unakimbilia kisu kwenda kuua? Unakimbilia kwa balozi? Au unapotezea? Au unakamata jiwe? Sikiliza. Kila mtu ana namna yake kukabiliana na mgogoro, lakini watafiti wa mambo ya migogoro wameziweka namna hizo katika makundi matano. Kuna mtu anatumia namna moja tu akidhani kila ugonjwa ni malaria, lakini kuna mwingine anatumia namna zote tano kulingana na mazingira. Namna zenyewe hizi hapa. Namba 1, kupotezea, yani avoidance. Hapa unagundua kabisa mkeo anakuchiti, unaamua kupotezea. Unajifanya zifu hakuna kilichotokea. Lengo lako moyo wako usivunjike, maana moyo hauna spare. Mkeo amekufumania kabisa lakini unapotezea. Unafika nyumbani unaoga unakula. Unalala badala kutoa maelezo ya kina kwa nini ulifanya vile, unaamua kukausha zifu hakuna kilichotokea. Mumeo anakutwanga kila siku lakini husemi, unaamini ipo siku yatapita. Ni swala la muda tu. Akitaka mtu kuingilia, unasema hilo tusilizungumzie litaisha tu. Unaishi zifu mumeo hakutwangi. Siku akikunyonga ndo ndugu zako wanajua, uliishi kwa kuvumilia visivyovumilika. Wahenga waliposema mficha uchi hazai walimaanisha kuficha migogoro ya namna hii. Ngoma inatokea unafunika kombe mwanaharamu apite. Hii njia ni nzuri, tatizo unamkaushia kihisu unamfanyia dharau utaumia. Hujawahi kusikia hii? Kwamba anachepuka kwa sababu mume wangu ndo kasababisha. Hii sentensi ni very common kwa wanaojifanya kupotezea, wanapopata migogoro kwenye ndoa zao kana kwamba hakuna kilichotokea. Omba Mungu asiseme, si unajifanya mjanja, tutaona. Hapo ndo utajua sio kila anayekwenda baa alikwenda kunywa. Wengine wanakwenda kuwanywea waliojifanya wajanja. Halafu wachepukaji wanavyojua kujihami. Hadi kwenye statasi zao utakuta wameandika, sichepuki ngo, niliye naye ananitosha. Bwana we. 2. Kubali yaishe, yani compromise. Umefunga ndoa na mtu usiyemjua halafu unataka umbadilishe tabia, na yeye anataka kubadilisha tabia. Kama wazazi wake waliomzaa walishindwa kumbadilisha hadi wakamtungia methali kwamba asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, wewe ni nani? Hadi uweze kumbadilisha. Haiwezekani. Hapa mtakachokifanya ni kila mtu akubali kupoteza baadhi ya haki zake ili kumridhisha mwenzake hata kama ni kwa shingo upande. Kabla ya kuoa ulizoea kwenda disco na kulala huko, hiyo tabia mkeo haipendi inabidi uiache au upunguze. Na wewe kabla ya kuolewa ulilala kwenye maombi, sasa hiyo tabia mumeo haipendi itabidi uiache au upunguze. Unaachana na tabia fulani kwa utukufu wa mwenzako 50 kwa 50. Lose some, win some. Una sacrifice ulivyovipenda kumaliza mgogoro. Tatizo la njia hii, mmoja akiondoka mwingine anarudi kwenye tabia ya awali kwa sababu tabia ni sawa na mimba. Ndio maana ukisafiri mumeo analala disco na mkeo analala nje. Kaeni myamalize, collaboration. Hapo mnakaa pamoja kuyamaliza maisha yaendelee. Unaamua kushirikiana na adui yako kutafuta suluhisho. Ili hili litokee ni lazima kila adui aone umuhimu wa kutatua mgogoro huo. Mnazungumza kwa kina hadi kila mtu anatoka ameridhika. Mnashikana na mikono kabisa. Hii ni njia nzuri sana, sema yataka moyo. Yaani nimekufumania na mke wangu halafu nasema tukae chini tuyamalize. Hivi una akili kweli wewe? Ukiona ulimuibia mke anakuomba mkutane muyamalize, ikiwezekana omba mkutane kituo cha polisi. Usije ukafungiwa ndani na kuchomwa moto, ni hayo tu. 4. Tutaona nani mjanja, competitive. Hii inaitwa jino kwa jino. Yaani ukinizingua na kuzingua tunazinguana. Fahari wawili hawakai zizi moja. Mauaji mengi yanatokea hapa.
Yaani anayekuanza unamaliza. Bora tukose wote kuliko kumwachia. Niko tayari kuuza kila kitu hadi nimfunge. Lazima nimtoe kwenye reli. I win, you lose. Kuna jamaa alisema nimefungua kesi Dodoma, Dar es Salaam na Arusha ili kumkomoa tu jamaa ni dhulumu 500,000. Alisema yuko tayari kutumia bilioni 1 kwa 500,000 aliyodhulumiwa. Hii itakufanyia kitu kibaya hutonisahau. Namba 5, haya bwana umeshinda, yani accommodation. Nikikutwanga utasema nimekuonea. Nikikuacha nimekuogopa. Anyway, ngoja nikuache ili wajue nimekuogopa yaishe. Niko tayari kufanya unachotaka ili uridhike. I lose, you win. Kosa moja haliachi mke, kuna mtu hapendi ugomvi. Nasamehe kwa ajili ya moyo wangu. Hii wanaitumia sana Wasukuma wa Geita. Hawatakagi kesi, wako tayari wakupe ng'ombe wote kuliko kupelekwa kwa askari. Hata madereva wanaitumia sana hii wanapokamatwa na trafiki barabarani. Dereva yuko tayari kutoa za maji kuliko kupelekwa mbele. Kuendelea kufuatilia nitapoteza muda na acha kila kitu. Wanandoa wanazinguana, mmoja anaamua kumwachia kila kitu anaenda kuanza upya. Kuna askari huwa wanatumia hadi Biblia kupata kitu kidogo, hasa Mathayo 5, mstari wa 25 mpaka 37 unasema hivi. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi. Na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Kabla tujaendelea na zile njia za kutatua migogoro, mpe nguvu basi Denis Mpagaze za kuendelea kukutumikia vyema kwa makala za kufungua ubongo, zaidi kwa kusapoti kazi zake kupitia ununuzi wa vitabu vyake vya ukombozi wa fikra, viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa. Maisha ni kutafuta si kutafutana. Wasomi huru gerezani na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Rusha buku 5 kwa kila kitabu. M-Pesa 0753 665484 ni soft copy. Tangu tozo mpya zitangazwe watu wameanza kurudi benki, kukutana na kaunta 4 lakini moja tu ndo ina mhudumu. Nyingine ina jamaa liko bize linaingia na kutoka. Tukutane sehemu ya pili ya makala hii, yani vitu vinavyosababisha migogoro. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.